Good morning, good evening, good afternoon, popote ulipo pale. Naitwa Navigator Chinduli na leo nipo zangu pande za Mwananyamala. Hapa nilipo nipo kituo kinaitwa Koma Koma. So leo nimekuja ku explore Mwananyamala, sehemu ambayo ndio nilizaliwa hapa na nikaishi hapa labda pengine kwa mwaka mmoja kabla ya kuhama na kuhamia Buza na baadaye mkoani. So ungana nami leo, nipo hapa Koma Koma, naelekea zangu ku explore maeneo ambayo nilipata kuishi. Ya, ni maeneo ya utoto wangu haya hapa Mwananyamala. So ungana nami hadi mwisho. Naitwa Navigator Chinduli, tuweze ku explore hii. Cha msingi usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe. Yep. Yeah. Unaweza ukaona jinsi gani Mwananyamala imebadilika kwa sasa. Ya Mwananyamala sasa inavutia, mambo ni mazuri. TARURA wamefanya kazi kubwa sana chini ya utawala wa serikali ya Jamhuri. TARURA imefanya kazi kubwa sana, barabara nyingi ni za lami, so unaweza ukaona ni namna gani mambo yanavutia. So wewe niambie kama umeshawahi kuishi Mwananyamala au na wewe ulizaliwa hapa Mwananyamala au unaishi hapa Mwananyamala, basi mimi leo ndo niko mitaa yenu ya hapa ya Mwananyamala, na hapa nilipo ni Koma Koma, naitafuta Mwananyamala A. Mwananyamala pia ni miongoni mwa eneo ambalo celebrities wengi wamekuja wamewekeza, wameinvest hapa. Kama kuna Nifa na duka lake hapa, tunaweza tukapita tukaliona. Kuna na wengine wengi wapo hapa, lakini vile vile Mwananyamala ni sehemu maarufu sana kwa sababu ni the early neighborhood, Swahili neighborhood in Dar. Ni miongoni mwa maeneo ya mwanzo kuchangamka ndani ya Dar es Salaam. Yep. Baba yangu alikuwa akinipa stori za Mwananyamala enzi hizo wakati wako vijana. Alikuwa akinipa stori za Mwananyamala, so ni sehemu ambayo iko very interesting. Yep. Yeah, so nilikuwa natamani sana kukulia huku, lakini kutokana na sababu hii na ile niliondoka huku. So ni maeneo ambayo yako very interesting, mwenyewe unaweza ukaona ya. Ehe, kwa wale ndugu zangu ambao mko diaspora, mnaweza mkaniambia, yep, kipindi nyinyi mnakaa huku ilikuwaje Mwananyamala? Mnaweza mkaniambia kipindi nyinyi mnaishi huku ilikuwaje Mwananyamala, na unakaa mitaa gani? Ulikuwa unakaa mitaa gani ama familia yako iko mitaa gani? Basi mimi leo ndo niko hapa Mwananyamala. Yeah. Barabara nyingi za mitaani Mwananyamala sasa hivi ni zinapitika, zina lami kama unavyoweza kuona, barabara nyingi zina lami. TARURA wamefanya kazi kubwa sana. Yeah. So unaweza ukaona mwenyewe namna gani sasa hivi kumebadilika. Yeah, sisi tulikuwa tunakaa kisiwani. Yeah, kisiwani kule Mwananyamala kisiwani. So leo nitapita hapa maeneo mbalimbali niweze kukuonesha how beautiful it looks. Yeah, Mwananyamala. Unaweza ukaona biashara zinaendelea neighborhood hii. Ni miongoni mwa neighborhood ambazo zinakaliwa na wazawa katika Dar. So unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani kumebadilika. Niambie wewe unaona mabadiliko gani ukilinganisha na miaka hiyo ambayo ulikuwa unaishi wewe hapa. Yeah, mabadiliko ni mengi, so unaweza ukaniandikia. Unaweza ukaona. Yeah. Hapa ni vijana, unaweza ukaona vijana house. Yeah. Ni vijana house. Yeah. Hapa ndo Nifa Beauty Saloon. Ni moja kati ya investment kubwa ya Nifa. Hapa ni Nifa Beauty Saloon. So Mwananyamala imebadilika. So niandikie wewe ulikuwa unaishi Mwananyamala gani, au familia yako inapatikana wapi na sasa hivi uko nchi gani? Basi mimi nitapita na comment yako hapo. Cha msingi tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Channel yetu izidi kukua zaidi. Nashukuru tunazidi, familia inaongezeka, lakini bado kuna watu wengi ambao hawajasubscribe, so tuweze kusubscribe hapo. Bonyeza hapo upande wako wa kulia chini subscribe, lakini upande wako wa kushoto chini like, comment, share hapo ili mimi niweze kujua naboresha nini. So hapo nipo Mwananyamala A, wewe mwenyewe unaweza ukaona jinsi gani pamebadilika, barabara inavutia. Aha. Wewe mwenyewe unaweza ukaona, so niandikie hapo kwenye comment kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi katika hizi neighborhood za Dar. Yeah, na Mwananyamala unaweza ukafika kwa kutokea sehemu nyingi za Dar. Unaweza ukatokea Buza, manake Temeke utafika, unaweza ukatokea.
Ukatokea Gongo la Mboto ukafika, ukatokea Mbagala ukafika, ukatokea Tegeta ukafika, ukatokea Bunju ukafika. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inafikika na daladala kama unavyoweza kuona. So sasa hivi niko maeneo ya Mwananyamala A, hii huku inanyosha kwa Mama Zakaria, hii huku mimi sitaenda huku kwa Mama Zakaria, nitaingia njia hii hapa ya hospitali. Yeah. Mimi nitaingia njia hii hapa ya hospitali. Yeah. Huku hapa ni kwa Mama Zakaria. Yep. Mimi nitaingia njia hii huku ya hospitali ili tuweze kuona mambo gani yanapatikana huku. Yep. Hii ndio Mwananyamala mzee. Unaweza ukaona neighborhood ambayo ni maarufu sana Dar es Salaam. Yep, uone itambua kwa nini Mwananyamala. Mimi nakwambia ndo nilizaliwa hapa Mwananyamala. Miaka 27 iliyopita nilikuwa nimezaliwa hapa katika hiyo miaka 27 iliyopita. So niandikie hapo kwenye comment wewe unaitambua vipi Mwananyamala. Hii njia ambayo inapita inaenda moja kwa moja mpaka hospitali, sokoni, yep, na makumbusho. So twende na hii hapa niweze kukuonesha jinsi gani kumebadilika Mwananyamala. Yeah. Unaweza ukaona mwenyewe usafi sasa hivi katika jiji la Dar ni kitu ambacho kimezingatiwa sana. Yani usafi umekuwa ni mkubwa, mambo ni mazuri. Yeah, so karibuni Mwananyamala, karibuni mje kuinvest katika mji wangu wa utoto. Yeah, kama nilivyokuambia ma celebrity wengi wanapatikana Mwananyamala, wameinvest na wengine hasa ni ndio chimbuko lao hapo. Yeah, utanikomentia hapo chini ni celebrity gani ambaye amezaliwa Mwananyamala. Yeah, so endelea kujionea mwenyewe. Kitu kingine ambacho unaweza ukarealize kwamba huu ni mji wa wazawa, bado nyumba zipo zile zile za wazawa. Yaani hapana hill, hapana zile skyscrapers nyingi, yani hamna majengo marefu. Yeah, ni nyumba tu zile zile za kizawa kama unavyoweza kuona, ni nyumba zile zile za kizawa ya tofauti na neighborhood zingine ambazo zimeshakuwa zimevamiwa. Hii hapa ni stendi ya zamani. Hii hapa ni stendi ya zamani ya hapa Mwananyamala. Ya, ni stendi ya zamani. Ya, so tunaweza ukaona ni stendi ya zamani, sasa hivi haitumiki, watu wanapoa. Lakini hapa pia kuna wazee wa Jangwani hawa hapa Yanga, kuna Simba. Hizi ni timu baba au timu mama za Tanzania hizi hapa. Hapa kuna Simba wazee wa ubaya ubwela. Yeah. So sasa hivi hapa naingia maeneo ya hospitali. Naingia maeneo ya hospitali. Unaweza ukaona hii ndio hospitali ya Mwananyamala yenyewe. So na mimi ndo nilizaliwa hapa miaka 27 iliyopita nilizaliwa hapa. Hii road huku inaenda kutokea huko mbele mbele. Hii ndio hospitali ya Mwananyamala na mimi nilizaliwa hapa mwaka 1990 mwishoni huko, ya miaka 27 iliyopita. So unaweza ukakalculate hapo ukaona ni mwaka gani, lakini nilizaliwa hapa. So hii ndio Mwananyamala hospitali. Ya, nikomentie hapo chini wewe unaijuaje Mwananyamala? Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi katika Mwananyamala? Nini kiboresho hapa Mwananyamala? Ya, skyscrapers nazo zipo za hapa na pale. Ya, so tuendelee ku explore together kuhusiana na Mwananyamala. Ya, so leo niko mitaa hii ya Mwananyamala. Ya, jionee mwenyewe nini ambacho kinaendelea hapa. Kama nilivyokuambia, unaweza ukafika Mwananyamala ukitokea sehemu yoyote ya Dar, Mbezi zipo daladala, na sehemu zingine zote. Hapa ndio hospitali wazee. Hapa ni Mwananyamala hospitali. Kama na wewe ulizaliwa hapa, basi ni comment hapo chini ya tujue kama na wewe ni mzaliwa wa hospitali hii hapa ya Mwananyamala. So tuendelee ku explore in details ya hospitali. Ni sehemu ambayo sensitive kidogo, sio sehemu ya kuchukua chukua video, so lakini ngoja tu nikuoneshe Hii ndio hospitali ya Mwananyamala na mimi ndio nilizaliwa hapo. So tuendelee upande huu kwa sokoni tuweze kuona sokoni kuna nini kinachojiri. Hii daladala inatoka Mbezi hapa, so unaweza ukaona, unaweza ukafika Makumbusho au Mwananyamala kupitia kwa daladala hizi za Mbezi. Yeah. Miundombinu imeboreshwa sana kama unavyoweza kuona. Miundombinu imeboreshwa sana. Ehe, sehemu nyingi zinafikika na barabara ni nzuri tofauti na miaka ya nyuma. Yeah. Sasa hivi Dar es Salaam inafikika kwa sehemu nyingi tofauti na miaka ya nyuma. Hapa ni Dawasa, ya, Dawasa ofisi yao maeneo haya huko ya Mwananyamala. Yeah, Dawasa. Yep, unaweza ukaona. Ya, hii ndio mitaa yangu wazee. Ehe, ndio mitaa yangu ambayo ilinilea kidogo na nilizaliwa hapa na ikanilea kidogo. So enjoy this vlog. Today is a special vlog for my childhood street. Ehe. Yeah. Cha msingi tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Ehe. Tunaposubscribe channel inakuwa zaidi na appreciate sana watu ambao mna subscribe kwa sababu channel inakuwa zaidi, lakini vile vile tu view kwa kutosha, tuongeze viewers, tu comment ili video iweze kuwafikia watu wengi zaidi waweze kuijua Dar es Salaam. So ndio hivyo bwana, leo niko Mwananyamala, twende tuendelee kuiangalia Mwananyamala. Mwananyamala zamani kidogo ilikuwa ina waraibu wengi, lakini sasa hivi mambo yameseto, waraibu tena hakuna. Barabara hii ilikuwa ukipita hapo unakutana na waraibu wengi sana walioathirika na matumizi ya madawa, lakini kwa sasa hivi mambo alhamdulillah yameseto na kila kitu kipo cool kabisa. So hiyo ndio Mwananyamala mpya ya mitaa yetu ya hapa itabaki kuwa historia, ni mitaa yetu ya, japo sasa hivi tunakaa mbali, lakini hii mitaa ina mchango mkubwa sana kwetu. So wewe pia kama unaijua hii mitaa au familia yako ipo hapa na wewe sasa hivi uko mbali, basi tukomentie hapo yeah. Kuhusu majengo marefu Mwananyamala sio mengi kwa sababu ya wazawa, labda bado wazawa ni wengi, so hapajajengwa sana, lakini hapa sasa tunaingia sokoni. Tunaingia sokoni kama unavyoweza kuona, hili ndio soko la Mwananyamala kwa upande ule kule. Yep, so sokoni hapa ndo sokoni. Mimi nitapita tu juu juu, siwezi kuingia ndani kutokana na privacy, lakini hapa ndo Mwananyamala sokoni, unaweza ukaona mwenyewe. Yep, matunda ni mengi na vitu huku ni bei rahisi sana. Hapa unaweza ukaona mwenyewe, matunda ni mengi na vitu ni bei rahisi sana sana. Ya, hii ndio Mwananyamala wazee. Na hapa ni sokoni. Ya. Hapa ni sokoni kama unavyoweza kuona, matunda ni mengi na vitu ni bei rahisi. So tuendelee. Na haya hapa ni mabucha kama unavyoweza kuona, Upendo Bucha. So ni sehemu fulani hivi ambayo ya Uswahilini, lakini ni unyama sana. Ya, Mwananyamala ni Uswahilini lakini ni unyama sana. So you can see, unaweza ukaona wewe mwenyewe how it looks like. Yeah. So tuendelee kwenda mbele. Shapita sokoni sasa tunaendelea. Nikomentie hapo chini kumbukumbu zako zimekurudisha miaka gani au bado uko huku? Yeah, na unaweza ukaniambia hapo chini. Hii huku ndo barabara ya kwenda kisiwani, huko nyumbani kwetu kwa zamani, hii huku kisiwani. Ya, lakini hatuwezi kwenda huko sababu leo sio siku yake. Yeah. So this is Mwananyamala. Yeah. Hiyo ndo Mwananyamala kama unaweza kuiona.
Wewe niandikie hapo unaionaje wewe? Niandikie hapo. Kumbukumbu zako zinakurudisha miaka gani? So ngoja tuingie barabara hii hapa tuweze kuona nini inatuofa. Tuingie kwa huku tuweze kuona nini inatuofa. Yeah. Kuingia kwa huku hapa tuweze kuona nini inatuofa. Taa sijajua unaitwaje. Sijui ndo Mandazi Road hii hapa, lakini twenzetu. So hiyo ndo Mwananyamala wazee, unaweza ukaona. Skyscrapers zipo za ku ndio zinaanza kuchomoza kwa sababu bado. So ngoja tuingie barabara hii hapa tuweze kuona nini inatuofa. Yeah, this is Mwananyamala. Yeah. Ni komentie hapo unaionaje? Unaweza ukaona ile ni showroom. Yeah. Unyama sana. Kwa hiyo huku hiyo ndio inaenda hospitali, hiyo huku inaenda makumbusho. Yep, so twende zetu huku. Twenzetu huku. Twenzetu. Hii inaenda kutokea Victoria hii. Yeah. So twenzetu barabara hii hapa tuweze kuona. So ni komentie hapo chini. Yep. Una kumbukumbu gani juu ya mitaa hii ya Mwananyamala? Aha, matukio gani ambayo unayakumbuka kutokea hapa Mwananyamala? Moment gani nzuri unazikumbuka za Mwananyamala? Yeah, mimi nitapita nayo hapo. Yep. Naitwa Navigator Chinduli. Tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. This is Dar es Salaam. Mimi nataka nikutembeze katika mitaa ya Dar es Salaam ambayo mengine huwezi kufika wewe. Kwa hiyo lazima nikupitishe ili hata siku ukija usihangaike. Yeah. That is why nimeamua kuwa navigator. So tunaanza na Dar es Salaam, tukifanikiwa kuimaliza Dar es Salaam basi tutaingia maeneo mengine ya Tanzania. Lakini hapa ni sheli ya Oryx kama unavyoweza kuona hapa hivi ni sheli ya Oryx. Yeah, so tuendelee kwenda mbele. So tuendelee kwenda mbele. Usafi at least sasa hivi tunapiga hatua sana katika swala la usafi Tanzania. Mambo ni mazuri, watu wanafanya sana usafi. Hii inapendeza. Miji yote iliyostaarabika, miji ya wenyeji ya watu ambao wameendelea, wanazingatia sana swala la usafi, na ndio maana siku nikasema kwamba tunahitajika kuweka sheria kali za usafi katika miji yetu ili tuweze kuhakikisha kwamba usafi unazingatiwa. Yeah. Watu wasilete mchezo juu ya usafi. So nikasema kwamba adhabu isiwe fedha au fine. Sasa hivi adhabu iwe ni kufanya usafi. Ukikamatwa umechafua, maanake utafanya usafi katika eneo hilo labda kwa wiki. Ya, watu lazima watakuwa na uoga na watafanya usafi na watatunza mazingira. Lakini tukiweka faini 50,000 mtu anaweza kalipa na akaendelea. Lakini unapompa adhabu ya kufanya usafi, manake atakuwa amepoteza muda mwingi kufanya usafi, lakini yeye kazi zake zitakuwa haziendi. So hawezi kurudia tena, kwa sababu anajua akirudia kitakachomkuta ni kwamba atakuwa amejiangamiza mwenyewe. Yeah, so hii ndio Mwananyamala wazee. Ngoja hapa tu tuingie upande huu tuone huko inatuofa nini Mwananyamala. Yeah. Tuingie upande huu hapa. Wewe mwenyewe unaweza ukaona ni neighborhood ya aina gani Mwananyamala. Unaweza ukaona hapa naingia mtaani kabisa Uswazi, lakini unaweza ukaona barabara iko katika kiwango cha lami, yani tarmac road kabisa. So ni sehemu fulani hivi unyama sana. Yeah. Kama hii ndio mitaa yako mzee, ni komentie hapo chini. Basi leo mimi niko katika mitaa yako, ni komentie hapo chini. Ehe.
Nami nitapita na comment yako bila shida yoyote ile. Yeah. Kama hii ndio mitaa yako, unaweza ukaona barabara ziko well organized, well maintained. Yeah. Hiyo ndio Mwananyamala. Niambie unapatikana mitaa gani wewe, ili siku na wewe nikutembelee, kwa sababu mimi kazi yangu ndio hii, kutembea katika jiji la Dar es Salaam, kuweza kuexplore, kuinavigate, kulinavigate jiji la Dar es Salaam. Yep, nimekuja kutokea hapa ambapo kuna roundabout ya kuelekea kwa Mama Zakaria, ya kuelekea Makumbusho na kuelekea hospitali. Yeah. Ya kuelekea hospitali. So endelea. Yep. So hii ni shopping plaza hapa Mwananyamala. So twenzetu tuweze kuona nini kingine kinaweza kutuofa Mwananyamala. Yeah. Nini Mwananyamala inaweza kutuofa. Hii ni shopping plaza, unaweza ukaiona. Shopping plaza ambayo inafunguliwa, so soon itakuwa inafanya kazi. Shopping plaza. Upande huku ndo unaenda hospitali. Hii ni roundabout, upande ule kule hospitali. Yep, huku Makumbusho. Yeah, so twenzetu tuweze kuona nini zaidi kinapatikana Mwananyamala. Yeah. Yep, sasa hivi naona nakaribia kuingia katika zoni ya Makumbusho. Aha, nakaribia kuingia katika zoni ya Makumbusho kama nilivyokuambia. So tuendelee subscribe, like, comment na kushare. Leo nipo mitaa hii hapa hii miongoni mwa neighborhood ambazo zinapatikana Kinondoni. Ehe, wilaya ya Kinondoni, na hapa ni Mwananyamala. Sasa naelekea Makumbusho. Yeah. So twenzetu. Barabara wazee, barabara ni kitu ambacho kimezingatiwa sana sasa hivi katika wilaya hizi za Kinondoni, za Dar es Salaam kwa ujumla. Barabara ni kitu ambacho kimezingatiwa na watu sasa hivi wana enjoy life. Yeah, barabara nyingi ni za lami, so unaweza ukaona wewe mwenyewe. Yeah. So tuendelee tuweze kuona. Tuendelee tuweze kuona. Tuendelee ku explore uweze kuona vitu gani vitakuofa maeneo haya hapa. Yeah. Huku unakoelekea ni maeneo ambayo ya kwenda katika shule ya msingi Makumbusho. Kwa upande huu huku na kuelekea. Yeah. Still bado nipo katika zoni ya Mwananyamala Makumbusho. Yep. So tuendelee ku explore in details what is going on maeneo haya. Barabara wazee zimezingatiwa sana, kiwango cha lami. Hapa panaitwa Ngalawa Place. Yeah, so ni maeneo ambayo ni mazuri, yanavutia. Twenzetu. Ya, ni komentie hapo, unaonaje maeneo haya? Unayaonaje? Ni yale yale ambayo uliacha miaka hiyo ya 90 kabla hujasepa, labda kwa wale ambao mko mbali. Au yamebadilika kwa kiasi gani? Ni komentie hapo. Na wewe unatokea mitaa gani? Ni komentie. Sasa hivi bwana, maeneo haya tena yamekuwa salama, sio kama stori zile za zamani za kusema kuna wizi. Sasa hivi wizi hamna, tunashukuru. Yeah. Na mambo yanaenda vizuri. So nadhani utakuwa umejionea hapo mwenyewe. Tuendelee ku explore. Mimi nakupitisha uweze kuona jinsi gani miundombinu ya maeneo haya ilivyokuwa well organized. Na huu hapa ni msikiti ambao uko katika ujenzi wa ghorofa. So ni maeneo mazuri sana ambayo tunaendelea kuya explore. Yeah. Tuendelee, tuende upande huu uweze kuona mwenyewe.
Yeah. Still bado niko katika viunga hivi hapa. Yeah. Unaweza ukaona mwenyewe barabara jinsi zilivyokuwa za lami kutokea huku, yeah, mpaka huku. Unaweza ukaona mwenyewe. Yeah. Na biashara watu wanaendelea nazo kama kawaida. Yeah. Hiyo ndio Dar es Salaam wazee. Kama uko mkoani basi karibu Dar es Salaam. Nadhani video zangu zitakusaidia kuweza kuijua Dar es Salaam kwa sababu inakuwa zinakupa direction ya mitaa, kwa sababu mimi mwenyewe ni navigator, so inakunavigate wewe. Unaweza ukaona kutokea huku. So ni maeneo mazuri, of course ni maeneo mazuri sasa hivi yanafikika hata kama una gari yako. Unaweza ukaona mwenyewe barabara jinsi zilivyokuwa nzuri. Yeah, at least tunafika katika level ya juu sana ya ustaarabu. Yeah, tunafika katika level ya juu sana ya ustaarabu. So tuendelee ku explore in details. Yeah. Ngoja tuende tuingie upande huu hapa tuweze kuona nini tuna offer, kinaweza kutuofa katika upande huu hapa. Yeah. Still bado niko Mwananyamala wazee. Naitafuta makumbusho hii hapa. Mwananyamala na Makumbusho ni neighborhood ambazo zinakaribiana. Yeah. Mwananyamala, Makumbusho. So nipo hapa. Nipo hapa. Kama wewe ndio mitaa yako hii, basi leo nimetembelea mitaa yako. Ngoja tuingie uchochoro huu hapa. Yeah. Ngoja tuingie uchochoro huu hapa. Kwa unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani maeneo haya yanavyoweza kuvutia. Unaweza ukaona jinsi gani haya maeneo yanavyovutia. Yep. Unaweza ukaona. Sasa hivi naingia uchochoro huu. Hii ndio barabara ya kwanza napita ambayo haina lami kwa ukanda huu. So lakini wewe mwenyewe unaweza ukaona maeneo mengi niliyopita yako na lami na mambo yanaenda vizuri sana. Yeah, hiyo ndio Mwananyamala wazee. Mwananyamala Makumbusho. Yeah, sasa hivi naingia katika zoni ya Makumbusho, lakini still niko Mwananyamala. So unaweza ukaona mwenyewe namna gani ambavyo mambo yako vizuri, yako vizuri sana. Nikomentie hapo maoni yako ni yapi, nini kiboreshwe, nini kipunguzwe na kiongezwe kipi. Yap, lakini cha msingi basi like. Unapo like video inafika mbali, unapo comment video inafika mbali, na mimi napata kujua nini nifanye. So hivyo yani. Yeah. Enjoy mzee. Enjoy. Enjoy mzee. Hii hapa ni shule ya sekondari Makumbusho hii hapa. Aha. Yeah. Kule ndo nilikotoka kule, unaweza ukaona kule ndo nilikotoka upande ule. Yeah. Na sasa hivi niko upande huu hapa, ngoja tuvuke. Ngoja tuvuke barabara tuweze kuona. Na hapa kuna mtu anafanya kilimo hapa cha kawaida tu, analima mchicha nini. Ya, pembezoni mwa shule ya sekondari Makumbusho. Shule ya msingi ya English medium ya Makumbusho. Yeah. So unaweza ukaona hii barabara huku inaenda Makumbusho stendi. Hiyo huku. Huku Makumbusho stendi. Siku nyingine tuta explore Makumbusho. Leo ilikuwa ni Mwananyamala, lakini siku nyingine tuta explore Makumbusho. So kwa leo mimi naona niishie hapa. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Navigator Chinduli na leo nilikuwa pande za Mwananyamala kama unavyoweza kuona. So hadi siku nyingine, hala. Huku hapa huku ndo nilikwambia naenda Mwananyamala. So hadi siku nyingine, hadi siku nyingine.